Leo nilikuwa nasoma comment, kuna comment moja kwenye post kama ya nyuma nyuma, kuna mmoja akasema mimi nakuona wewe ndo Mbosso wa ni kama Mbosso lakini wa Kings Music. Kwa sababu Zuchu wanamchukua ni Tommy Flavour pale, alafu wewe ndo Mbosso wa Kings Music. Wewe una lipi la kusema?
Mimi sina la kusema kwa sababu sijui anamaanisha nini, kwa hiyo
Yaani kwamba wewe akitoka Tommy Flavour, yani wewe unafuata kwa kuingizia Kings Music pesa. Ndio anamaanisha hivyo.
kila mtu ana namna yake ambavyo anawaza, kwa hiyo yeye ndio kaona hivyo na sisi au mimi naheshimu alicho kicomment, kwa hiyo tunaishi hivyo ambavyo yeye anaona yuko sawa. Yeah.
Kuna siku ambayo inaweza ikaja tukakuona wewe pia umeondoka Kings Music kama ambavyo wamefanya wengine ambao walikuwepo.
Nadhani Kings Music labda ikiondoka yenyewe. Yaani Kings Music ikiondoka, yani kwa maana kwamba yani Kings haitakuwepo tena, yani haipo, yani bwana wamekaa bwana walioianzisha Kings wakasema bwana hii Kings tunaifuta na haipo tena. Sasa kama itakuwa haipo ndo hivyo tu sasa.
Kwa hiyo wewe hauji kuondoka Kings.
Hapana, bado nipo sana.
Hata itokee vipi walisemaga, lakini watu sasa hivi tunaona hawapo tena kwenye lebo zao.
Sasa hiyo ya kutokea ndo kwamba Kings haipo, ishafutwa ndo
Kwa mfano mkizingona wewe na Kiba.
Sasa baba na mtoto si wanakaa tu wanarekebishana, mtoto anachapwa kidogo, baadaye unananiliu. Kwa sababu wewe unagombana na baba yako wewe unanuna, unafanyaje, utakula wapi?
Harmonize mbona kagombana na Diamond? Na ni baba yake.
Sina hakika kama mambo yako hivyo, lakini mimi tu kwa upande wangu niseme kwamba bado nipo sana.